Bottom, bottom, bottom. Wapo watu wa bottom up hapa, nione kahati ya bottom up, bottom up. Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Si ni yule ametusumbua mpaka serikali yetu imekosa mwelekeo? Si amevunja chama yetu? Si ameharibu mpango ya Big Four? Si ni ule wa kukataa uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule mtu wa fujo? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni yule hana ajenda?
Hapo Shisia Wasilwa anakuonyesha vile wanasiasa huwa sio maadui. Wanasiasa nyakati zote sio maadui. Leo hii utawashabikia wakiwa kwenye mkutano, kesho watakula pamoja. Watadish, watakula pamoja. Wenyewe lugha za mtaani kwamba watakula pamoja. Nani alijua kwamba Rais William Samoei Ruto atakuwa na ukuruba na kiongozi wa upinzani nchini Kenya, Raila Amolo Odinga? Nani alijua? Nani alifahamu wanasiasa watakuwa wanazungumza lugha moja? Usipende sana kufuata wanasiasa. Yeah? Leo hii watakuwa nani alijua kwamba kufikia sasa hivi Rigathi Gachagua hatakuwa na ukuruba na Rais William Samoei Ruto, na watakuwa wanavuta pande tofauti? Nani alijua? Siku zote usifuate mirindimo ya wanasiasa. Wanasiasa wasikupeleke katika mirindimo yao wakakuvalisha suti zao. Leo hii wanaweza kuwa hawaonani jicho kwa jicho, kwa jicho, na wewe ndio utaonekana mtu ambaye sasa ulichanganyikiwa katika ile debe lao wanalopiga. Wanasiasa usiwafuate sana wakati wanakaa kwenye majukwaa, ya ukafuata sana wanaozungumza, ukashabikia, ukakosana na rafiki yako, ukakosana na jirani yako, kwa sababu siasa inabadilika. Hata hivi tunavyozungumza kwenye taifa la Kenya, kufikia mwaka wa 27 kutakuwa na alignment mengi sana. Siku moja kwenye siasa ni karne. Utaona wakivuka kutoka kwa sasa hivi Ulaya, unaona kwamba mchezaji anatoka kwenye hiki kilabu anaenda kwenye hiki kilabu. Ni wakati wa kuingia kwenye kilabu hiki, anatoka kwenye kilabu anaingia kwenye kilabu. Soko limefunguliwa, dirisha la uhamisho lipo. Hata kwenye siasa kuna wakati ambapo kunakuwa na dirisha la uhamisho. Leo utashangaa waliokuwa wanabeza ndio wanakaa meza moja kupanga vile watatengeneza serikali ijayo. Na ukabila unaanza kurindima, unaanza kupiga kama ngoma ya Katwekera Jumapili. Wewe Katwekera Kenya Jumapili uone vile ngoma inapigwa hadi ni kama inataka kuzungumza. Usikubali wanasiasa wakakuchanganya, kwa sababu wanapopata kile wanachohitaji wanakaa meza moja, wanaanza kusema sasa. Wengine wanasema kwamba ulikuwa unasikia siasa, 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 tumeweka mitego yote ya kuingia Ikulu. Yeah. Sasa hivi waliokuwa wanawekewa mitego wako Ikulu, na waliokuwa wanasema wameweka mitego ndio wako huko nje wanalia siasa, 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 serikali ni ya siasa, siasa, yeah? Serikali ni ya siasa, yeah? Wanasiasa usiwaangalie kwa jicho moja, hata la pili, ongeza la tatu, waangalie vizuri wanavyokuja, wanavyozungumza. Lakini unakaa chini, unatathmini na unafanya maamuzi ambayo ni ya busara. Na hiyo ni Vox Nation na Shisia Wasilwa.